Wanachama wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar CCM wamesema kukabidhiwa kofia ya uongozi wa chama Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutaongeza kasi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2025. Wanachama wa CCM wamesema hayo walipokuwa wakizungumza kwa nyakati tofauti katika mkoa wa Kaskazini Unguja, Kusini na Mjini Magharibi kuhusu uchaguzi wa ndani wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kabla ya kufanyika uchaguzi wa viongozi wa taifa wa chama Disemba mwaka huu. Bwana Hamisi Yusuf Machano amesema Rais Dr. Hussein Mwinyi ameonyesha uwezo mkubwa katika kusimamia serikali pamoja na kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma pamoja na kupambana na vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma tangu kushika wadhifa huo.
Kwa kweli hayo ndio malengo ya chama na serikali, kwa sababu tushaona ubadhirifu mwingi, na katika sera za chama ambazo zinatekelezeka ni awamu hizi. Rais wetu wote wawili wanaahidi kwamba kutekeleza sera za chama kama kawaida.
Dr. Hussein Mwinyi ni rais ambaye tegemeo la Wazanzibari katika sekta zote mbili za serikali na sekta za kichama, na nahisi matarajio makubwa kwamba kwanza atakuja kukamatia muhimili wa chama, kuboresha chama, sio kuboresha maslahi ya mtu binafsi.
Kwa upande wake, mwanachama Catherine Pascali Madul, mkaazi wa Miwani, amesema kukabidhiwa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa CCM Zanzibar Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kutaongeza uwajibikaji ndani ya chama pamoja na kuongeza kasi ya maendeleo kupitia mpango wa uchumi wa buluu.
Dr. Mwinyi ataweza kuinua miradi, kubuni, lakini kuweza kuweka mikakati madhubuti ambayo itaweza kusaidia serikali lakini pamoja na chama chake kwa jumla.
Wanachama wa CCM Zanzibar wamekuwa na mjadala mkubwa kuhusu Rais wa Zanzibar kukabidhiwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar baada ya kuonyesha uwezo kwa muda mfupi tangu kushika wadhifa huo pamoja na kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.